Ndugu washiriki wenzangu, tunapozungumzia amani na mahusiano ya kiimani, nikianza na amani niseme assalamu ismu min asma'illah wa qawlan min rabbir rahim wa tahiyatuna ahlul islam. Amani ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina mengi, miongoni mwa majina hayo ni amani, assalam. Na amani ni neno ambalo litokalo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qawlan min rabbir rahim. Lakini maamkizi yetu sisi ahlul Islam ni assalamu alaikum, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe. Salamun qawlan min rabbir rahim, amani ni neno ambalo litokalo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehema. Qur'ani imesajili tamko la amani kwa manabii mbalimbali, ikasema salamun ala Ibrahim kadhalika najzi almuhsinin, amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwa Ibrahim, Abraham, Abul Anbiya, baba wa mataifa yote, amani iwe kwake. Namna hivi ndivyo tunavyowalipa watendao wema. Ni vizuri wagombea wakatumia lugha za kuheshimiana, wagombea wakakubali matokeo. Hakuna mshindi ambaye atapatikana bila ya kutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndiye anayetaka wewe uwe. Ikitokea diwani wako, mbunge wako, rais wako uliyemtarajia hakupata, wewe ridhia, kwa sababu anayetoa uongozi huo urais, huo udiwani, ubunge ni Mwenyezi Mungu pekee. Nakumbuka katika hadithi al-Quds Mwenyezi Mungu alisema, ya ibna Adam anta turidu wa ana urid, in sallamtuka li fima turid abta'ituka fima turid wala yakunu illa ma urid. Mwanadamu, anta turidu wa ana urid, wewe unataka yako na mimi ninataka yangu, wewe unataka na mimi ninataka. In sallamtuka li fima turid, ikiwa nitakuacha katika yale unayoyataka, abtaituka fima turid, nitakutaabisha katika hayo unayoyataka, utakwenda huku na kule. Wala yakunu illa ma urid, na wala hayawi illa ninayoyataka mimi. Kwa hiyo pamoja na juhudi zote hizi, Mwenyezi Mungu anajua ni nani ambaye atakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anajua nani atakuwa ni mbunge wa jimbo kadhaa, anakuwa nani atakuwa diwani. Mwenyezi Mungu anajua yote. Kwa hiyo wagombea tunawasihi wamtangulize Mungu na wakubali matokeo, na pengine ukikosa huenda ikawa ni kheri kwako. Mwenyezi Mungu anajua maslahi yetu kuliko mtu yoyote. Wanadamu kuna wakati huwa tunakuwa na pupa ya mambo, lakini Mungu ndiye anajua maslahi yetu. Anaweza akakunyima sasa akakupa baadaye. Huo ni utaratibu wa Mwenyezi Mungu. Lakini pia niwahusie wapige kura, niwahusie wapige kura kwamba tuitumie haki yetu ya msingi ya kwenda kupiga kura kwa utulivu na amani.
Na ni kweli amani na umoja ndio mtaji wa maendeleo. Maendeleo ya Tanzania hayapo tu kwa sababu tuna madini, kwa sababu tuna fedha, lakini ni kwa sababu Tanzania ina amani na umoja. Na tukitaka kuendelea, hata hivi vitu vyote ambavyo tunaviona sasa ni kongamano ambalo sisi viongozi wa dini tunawajibika kuwahusia Watanzania, wakiwemo wagombea nafasi mbalimbali, lakini hasa na sisi wapiga kura. Katika mada yangu nimeomba Nimeombwa kuzungumzia kwa kifupi, si zaidi ya dakika 7, amani na umoja. Katika Biblia Takatifu tunaambiwa katika kitabu cha Waebrania, tafuteni kuwa na amani na watu wote. Na ukiendelea anazungumzia pia na huo utakatifu ambao ni wa lazima. Kipindi cha kampeni tumesikia mengi, tumeona mengi, lakini sisi leo tunasema kama viongozi wa dini, siku hizi zilizobaki tutafute kuwa na amani na watu wote. Bado tunayo nafasi ya kuitafuta na kuitamani amani, na hasa tarehe ile ya 28 ambayo ndugu yangu Sheikh wa mkoa amesema hapa, lakini na kaka yangu Askofu Kakobe amesema ni siku muhimu sana kwetu sisi wa Tanzania ambao kwa miaka mingi tumeitwa kisiwa cha amani, mahali penye amani, mahali inapoonekana amani. Tena nimeshangaa Baba Askofu Kakobe kuchukua maneno yangu kwamba kushangaa sana hekima ya vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vimeonyesha katika mwaka huu. Mimi sisemi ni upole, ni hekima. Na mimi ninawaombea mwende hivyo, na sisi wapiga kura siku ile ya tarehe 28, yani Jumatano ijayo, nasi tuwalipe kwa kuwa na amani na watu wote, ikiwemo pamoja nanyi mapolisi na vyombo vingine vyote vya ulinzi na usalama.